We think that it's an excellent initiative.
Na kanisa la Kianglikana limeshtumu hali ya kutovumiliana kisiasa humu nchini iliyosababisha kutatizwa kwa mazishi ambayo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alikuwa akihudhuria huko Limuru. Akizungumza wakati wa kuwekwa wakfu na viongozi wa kanisa kuu la ACK St Peter Siakago, Dayosisi ya Mbeere, Askofu Moses Masaba alisema vile na kuitaka serikali kuwatawala wahusika na vile vile kwa vurugu za Limuru na kubainisha kuwa kutofanya hivyo kutajenga historia mbaya. Profesa Masaba ambaye pia ni askofu wa Dayosisi ya Mbeere alimtaka rais na viongozi wengine wa serikali kuwasikiliza wananchi, akisema watu wanapolalamika ni jambo la busara kwa kama kiongozi kujua mambo yanayowahusu.
Tumesema we condemn hiyo mambo ya kupigania makelele. Ile ingine tuliona Limuru watu wanaruziana vitu, wanaharibu mazishi, hiyo maneno kama hiyo we condemn it. Lakini tumesema tuheshimiane, tuheshimu viongozi, viongozi waheshimu wananchi, kanisa tuheshimiane, na kazi ya Bwana iendelee, hata ikiwa ni kwa kanisa ama ni kwa nchi ama ni kwa familia. Tumejikumbuza zote, Kenya ni yetu. Tuheshimu viongozi wote, na viongozi hasa ni wa kanisa wapewe heshima.
Sober policymakers create policies that favor every human being in Kenya, every citizen, because that is their work. So when we see what's happening in the nation, every Kenyan is worried, sincerely speaking. The Constitution 2010 envisaged a society where every Kenyan will be free to express what they feel without infringing on the